Klabu ya Al Masry ya kule nchini Misri wamekuwa wakielezwa kumhitaji Clement Mzize kwa dola za Kimarekani 700,000.
Naam.
Hizi ni fedha nyingi kweli kweli, zaidi ya bilioni 1 na ushee, na dirisha lao lilikuwa linafungwa jana Agosti 7.
Parefu hapo.
Sasa taarifa zimekuwepo zingine zikisema Mzize anahitajika tena Uarabuni, lakini tumeona vijana timu ya Al Masry wakiwa wamewasiliana na klabu ya Yanga na Yanga wamekuwa kijibu pia.
No.
Sasa watu wetu hawa kina Hans, nyinyi mmekuwa mkifuatilia kwa ukaribu sana dili hizi la Mzize na tujue vipi wamefikia wapi Al Masry na Mzize. Na Mzize ukiangalia amekuwa na performance nzuri sana kwa sasa akiwa anawakilisha timu ya taifa kwenye michuano hii ya CHAN.
Yeah. Al Masry ni kweli walituma ofa, na kwa mujibu wa taarifa nilizokuwa nazo hii ni ofa ya tatu ambayo Yanga wameipokea.
Ofa ya tatu.
Ofa ya kwanza ilikuwa ni ya Zamalek kutoka Misri ambayo ilikuwa ni dola 900,000, na kilichotokea ni kwamba dili la Zamalek lilicollapse kwa sababu lilikuwa na mawakala watatu tofauti.
No.
Kwa hiyo inaonekana kama ile agency fee ilikuwa inaenda kupigwa pasu na watu watatu. Kwa hiyo management ya Mzize waka block ile deal likashindwa kufanikiwa. Then imekuja ofa ya Al Sadd kutoka Qatar dola 900,000 pia ambayo Yanga walikubali. Hata Yanga ile ya Zamalek walikubali, issue ikaja kwenye management ya Mzize waliblock. Lakini pia ya Al Sadd dola 900,000 Yanga pia walikubali. Issue ikaja kwa Mzize, wao walikuwa wanataka dola 50,000 lakini Al Sadd walikuwa wanatoa dola 30,000. Kwa hiyo unaweza ukaona changamoto iliyokuwepo. Ofa ya Al Masry imekuja ni dola 600,000. Kwa hiyo ni chini ya zile ofa mbili ambazo zilitumwa Yanga. Kwa hiyo kama Yanga walikubali dola 900,000 ni ngumu kukubali dola 600,000. You see. Lakini kwenye issue ya bonus, malipo na nini, Al Masry walikuwa wanaonekana wako vizuri kumlipa Clement Mzize. Kwa hiyo huku Yanga wanaonekana kuwa wagumu kukubali ofa ya Al Masry, lakini malipo binafsi ya Mzize yanaonekana kuwa juu.
Okay.
Lakini hizi ofa nyingine ya Zamalek au washajitoa, lakini Al Sadd imekwamishwa na management ya Mzize, wanataka pesa kubwa dola 50,000, lakini Al Sadd hawako tayari kuitoa mpaka sasa hivi.
Yeah.
Kwa situation ya Clement Mzize imekaa hivyo, na unajua siku zinayoyoma. Siku zinayoyoma, na binafsi mimi kama Mtanzania ningetamani kumuona Mzize anaondoka Yanga anakwenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Unajua kuna maisha baada ya football. Tunazungumza kijana ambaye ametoka kuwa bodaboda, kijana ambaye ilifika hatua akakata tamaa, lakini Mwinyi Zahera akamshika mkono akamwambia, wewe ni mchezaji mzuri, una kipaji, una kitu, pambana.
Yeah.
Hii leo tunazungumza mchezaji ambaye anawekewa mezani dola 900,000, ni zaidi ya bilioni 2 pesa za Kitanzania. What if mchezaji angepata malezi sahihi kwenye academy kuanzia chini, angekuwa ni mchezaji wa namna gani?
No.
Unajua Mzize ukimtazama ni complete center forward. Ana maguvu, anakimbia, anaweza kucheza flanks zote mbili, kushoto kulia, anaweza akasimama center kama mshambuliaji wa mwisho. Kwa yale maeneo yote matatu ya mbele anayamudu vizuri. And then ukimtazama rekodi yake hana injury, yani sio injury prone, ina maana upatikanaji wake uko vizuri. Then kitu kingine ambacho kinamfanya kuwa mchezaji mkubwa ni ile consistency, yani kwamba anaweza kuperform mechi baada ya mechi, mechi baada ya mechi.
Yeah.
Kikubwa zaidi ni kwamba Mzize ana perform mechi ndogo na mechi kubwa.
Yeah.
Unajua kuna wachezaji ni wazuri wa mechi ndogo, then kuna wachezaji wana perform mechi zote.
Tunarudi hapo hapo, na nikirudi hapa tutaanza maswali yetu moja baada ya jingine. Asante. Nataka unisaidie kitu kimoja kizuri sana pamoja na msikilizaji wetu ambaye anatusikiliza. Linapokuja swala la mchezaji anatakiwa kusajiliwa kutoka club A kwenda club B, nafasi ya management ya huyo mchezaji ambayo inamsimamia ina nguvu kiasi gani, na nafasi ya klabu ambayo anaitumikia huyo mchezaji. Hapa tunamzungumzia Clement Mzize.
Yeah.
Wapo Yanga lakini wapo wasimamizi wake.
Yeah.
Hebu tuangalie hapa kwanza nafasi ya management ambayo inamsimamia mchezaji.
Management ina nafasi yake, lakini unafahamu kwamba management haimlipi mchezaji mshahara.
Okay.
Ni mchezaji ndo anailipa management deal ikipatikana.
Yeah.
So that means kwamba klabu bado ina retain nguvu na mchezaji, kwa sababu at the end of the day wao ndio mambo ya ETC yatawahusu, wao ndio mambo ya clearance yatawahusu, na negotiation zote lazima zipitie kwao, na ndio maana sometimes unakuta kuna wachezaji wa, nadhani hata mara ya mwisho kwenye hii issue ya Mzize last time alikuwa ana sita sita kama hivi kusaini mkataba mpya na Yanga, na the reason ya kusita sita kusaini mkataba mpya ndio kama hiyo kwamba once ukishakuwa na mkataba na klabu, klabu inakuwa ina nguvu kwako.
Yeah.
Na mimi nimeona watu wanailaumu Yanga kwa mfano kwenye hii issue ya Al Masry, lakini ukweli ni kwamba wao ndio wana haki ya kudictate kila kitu.
Yeah.
Kama ofa wameiona haina thamani, hakuna mahali unaweza ukawalaumu kwa sababu wao ndio wenye mkataba na mchezaji. Kama mchezaji asinge sign contract yake ya mwisho ama hii contract ambayo imesainiwa ingekuwa na masharti kwamba labda ikija ofa ya kiwango fulani lazima muikubali, there you have a discussion.
Kwani tunathaminishaje thamani hii value ya mchezaji?
Lakini
Yaani klabu inathaminishaje kwamba hichi kinachokuja, mfano leo inatajwa labda dola 700,000 mathalan, klabu inaona hiyo hela haitoshi kwa thamani ya mchezaji. Wao ndio wana haki kama ulivyosema kamanda, lakini sisi wote ni wana michezo, tunaweza na sisi tukawa tunaangalia hiyo value ambayo iko sokoni, na ninyi ni wachambuzi mnaangalia transfer market ilivyo. Tunaweza tukakubaliana kwamba je, haya maamuzi ya club aidha kukubali hichi kiasi ama kukataa, wako sawa sawa?
Yeah, sasa mimi swali lako nalielewa Juma, na naelewa pia sentiments ama hisia zilizoko nyuma ya swali lako. Na kiuhalisia wote hapa tunakubaliana kwamba katika ligi yetu hii hakuna mchezaji ambaye ana thamani ya dola milioni 1. Huo ndio ukweli. Yani in terms of thamani yake kwamba bwana huyu ni mtu ambaye ana hii potential ya dola milioni 1, hayupo huyo mchezaji. Na hii ni kwa sababu ya aina ya wachezaji tulionao na upbringing zao na umri wao na uhalisia tu ambao una dictate haya masuala. Kwa hiyo unaposema hiyo issue ni kama wakati ule wa Fei ambapo tulikuwa tunaambiwa kwamba Fei ana release clause. Mimi kuna mtu nilimsikia anasema Fei ana release clause ya euro milioni 4. Nikamuuliza, sasa euro milioni 4 una justify vipi euro milioni 4? Umeelewa? Kwa sababu hata FIFA wao wenyewe wanaelekeza kwamba yani mnapowekeana hii mikataba lazima iwe na uhalisia. Yani wewe Juma, mimi siwezi nikakusajili, nimekulipa signing fee ya dola 200,000, alafu mshahara na kulipa labda dola 10,000, alafu tumesign mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo ile dola 10,000 inakuwa ni just an extra 100,000 ama 120,000 US dollars. Kwa hiyo wewe thamani yako itakuwa ni transfer fee ambayo ama signing fee ambayo nimekupa na mshahara. So nikija hapo nikisema kwamba bwana huyu mtu thamani yake ni euro milioni 3, wakati mimi nimelipa transfer fee ama signing fee ya dola 200,000 na mshahara wake kwa muda uliobaki wa mkataba ni dola 10,000 mara 12 ambayo ni dola 120,000. Kwa hiyo in simple terms ama in simple mathematics, value ya huyo mchezaji ni dola 320,000. Sasa we need to go back na kuwauliza Yanga kwamba wao wanamlipa Mzize kwanza kiasi gani, kwa sababu kama kiasi ambacho wao wanamlipa na kwa maana ya transfer, ya sign on fee na mshahara wake na bonus na kila kitu, kama havifiki kwenye hiyo value
700,000.
ya dola milioni 1, then it almost makes no sense kusema kwamba huyu mchezaji value yake ni hiyo. Yani value yake itakuwa somewhere between hapo dola 600,000, 700,000, at most labda mpaka 800,000. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba lazima hiyo clause ambayo mmeiweka ama hizo demands zenu ziendane na uhalisia, kwa sababu kama Yanga watakuwa wanataka mtu aje kumnunua Mzize kwa dola milioni 2, huo sio uhalisia.
Sasa kama watu
Ataendelea kukaa hapa hapa na kuna siku kiwango kitaisha na wao wenyewe watamchoka, watakuja watamwacha. Lakini pia kuna wakati kama Mzize kwa mfano akiendelea kuwa bora hivi hivi, it's up to him kutokubali kusaini mkataba mwingine wa muda mrefu, kwa sababu kama as things stand sasa hivi Yanga wana mkataba naye labda wa miaka 3, hakuna kitu hata kimoja ambacho Mzize na management yake wanaweza kufanya.
Imebaki miaka 2, alisaini miaka 3.
Umeelewa? Ni kitu kile kile tu. Yani kama kuna miaka 2 bado Yanga ndio yenye nguvu. Mzize na management yake wangekuwa na nguvu kama mkataba umebaki mwaka mmoja, simple angeweza kuambia kwamba Al Masry, you guys chill, Ikifika miezi 6 rudini, tutazungumza, mtakuwa mnazungumza na mtu ambaye mnamsajili kama free agent.
Yes, mjadala huu bado ni mpana na tumeshaufungua.
Kwa hiyo kwa kukujibu swali lako ni kwamba lazima valuation ya mchezaji iendane na uhalisia wa soko na uhalisia wa kile ambacho mnamlipa huyo mchezaji.
Na wewe ulikuwa hujanijibu direct pia, tutarudi. Hiyo dola 700,000, kama wewe ndio ungekuwa na mchezaji na wewe uko kwenye mpira kwa muda mrefu unamuona Mzize ana deserve Yanga wachukue hiyo dola laki.
Yes. Yes, walitakiwa wachukue. Walitakiwa wachukue kwa sababu nataka nimalizie sekunde 10 tu.
Asante, asante kwa kamanda samani kidogo. Ndio.
Hizo fedha nyingi wanazozitaka sio timu nyingi ambazo zinaweza kutoa hizo fedha, hilo moja. Lakini pili, inawezekana kule ambako hizo fedha zinaweza kutoka, Mzize na management yake hawataki kwenda. Kwa hiyo dilema itabaki hapa, na mwisho wa siku kama ikiendelea hivyo, maana yake mchezaji atabaki tu miezi 6, ikibaki ataondoka bure.
George Magunga, kwa research yangu ya kawaida tu na muda ambao nimekaa kwenye mpira, Yanga wamekuwa ni wagumu sana kuwauza wachezaji nje, hasa pale wanapotaka kutoka. Unajua hata hili swala la Aziz hapa katikati kidogo, nadhani kulielezwa kulikuwepo na changamoto ya yeye kutaka kutoka, na Yanga walikuwa wameweka baadhi ya vipengele vigumu kwa lengo la wao kuweza kunufaika kama club, na mchezaji kwa upande wake alikuwa anaona kama kuna kuwepo na ugumu, lakini ilikuwa ni utaratibu ambao klabu imejiwekea. Tumewahi kuona scenario nyingi za wachezaji wengine hata huko nyuma vile vile. Leo si mara ya kwanza Mzize anakutana na ofa. Yanga wana decline hizo ofa na wanaona kuna ugumu. Ili unalizungumziaje? Wako sawa sawa? Kwa sababu leo kama mtu anakuja na dola 700,000, wote tunamfahamu Mzize alivyotengenezwa mpaka hapo alipofika.
Yeah, sure.
Direct tunaona kama hii ni faida ya club moja kwa moja. Club inaweza kaingiza zaidi ya bilioni na wakafanya usajili mwingine kama walivyofanya, na timu ikaendelea na club pia, na mchezaji akapata malisho mazuri nje.
Yeah, klabu inaangalia mambo mengi. Cha kwanza wanaangalia ni aina gani ya mchezaji ambaye wanaenda kumwachia.
Yeah.
Kumbuka Clement Mzize ni mchezaji wa kizawa. Unaweza ukamuuza kwa dola 700,000, yes utapata hizo fedha. Lakini kwenda kupata mbadala sahihi mzao kwenye ile nafasi unampata wapi? Hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini kitu kingine, haya maisha wakati mwingine yana ubinafsi. Juma, klabu inaangalia pia malengo yake ni yapi.
Yeah.
Umenielewa?
Ndio.
Kwamba sisi tunakuhitaji wewe kwa sababu tuna malengo na tunaamini kwenye safari yetu wewe unaweza kutusaidia sisi kufanikisha haya malengo ambayo sisi tunahitaji kuyatimiza. Kwa hiyo kuanza kufikiria tena kuhusiana na biashara ya kumwachia mchezaji wakati mwingine ndo kunakuwa kuna ugumu sasa hapo. Lakini kiuhalisia ni kwamba Young Africans bado ni feeder club kwenye mpira wa Afrika na duniani kiujumla, kwamba bado ni klabu ambayo itazalisha na itauza. Unanielewa? Kwa sababu bado hawana hiyo nguvu ama misuli ya kiuchumi ambayo wanaweza wakatunisha misuli kwa vilabu vingine kutoka maeneo tofauti tofauti, mfano ukanda wa kaskazini ya Afrika, kusini mwa Afrika ama nje ya Afrika kabisa. Kwa hiyo nafikiri kuna hiyo changamoto, lakini pia hii ni ishu ya makubaliano kama kamanda alivyokuwa anaelezea hapo awali Juma, kwamba biashara yoyote inayofanyika ni makubaliano ya pande tatu: timu inayomiliki mchezaji kwa wakati huo, and then agents kwa maana ya mawakala ambao wanamsimamia mchezaji kwa wakati huo, na timu ambayo inamhitaji. Nguvu ya mawakala kwenye tukio kama hili ni kujaribu kushauri kuhusiana na uhamisho, kujaribu kushauri pia kuhusiana na mikataba, kwamba bwana unatoka hapo unaenda hapa, lakini faida mbona ni kama faida ni ndogo kuliko hasara, ama mbona faida ni kubwa kuliko hasara. Kwa hiyo wanajaribu kujaribu kupitia vipengele baadhi vya mikataba kumshauri mchezaji, na ndio maana kama umesikia vizuri Hans alikuwa anazungumzia kwamba kuna ofa zilikuja Yanga walikubali, lakini changamoto ilikuja kwa watu wanamsimamia Clement Mzize, kwa maana kwamba club, team na team zimefikia makubaliano, lakini team na kambi ya mchezaji hatujafikia makubaliano. Kwa makubaliano yakienda sawa kwa pande zote tatu, inaweza kafanikisha hilo deal kufanikiwa. Lakini ukiniuliza ni kwa nini Young Africans wamekuwa wagumu kuwaachia wachezaji, ni kwa sababu wachezaji ni wazuri na wenyewe wanakuwa na matamanio ya kuwa nao, ili kuwajaribu kuwatumia kwa ajili ya kufanikisha malengo yao mbalimbali. Kwa hiyo na ndio maana nilikwambia ubinafsi lazima uwepo. Ukitaka kufanikiwa, wakati mwingine ubinafsi ni kitu cha kawaida tu.
No.
Na hawa wachezaji kiuhalisia wanahitaji. Mimi siamini kama Young Africans wanaweza kumpa Mzize mshahara wa dola 30,000 au 50,000.
No.
Unanielewa?
Hawezi.
Ni ngumu.
Na sidhani kama yuko mchezaji mzawa kwenye klabu zetu za Simba na Yanga hizi ambaye anapokea kiasi chote cha mshahara.
Yeah, kwa hiyo cha muhimu ni waangalie manufaa kwa pande zote mbili, kiungwana tu kwamba wenyewe wananufaika vipi, watanufaika vipi na mchezaji anaenda kunufaika kwenye mambo gani, and then wakubali hiyo biashara ifanyike, maisha yaendelee.
Na unajua
Na hata kwa upande wa Clement na kambi inayomsimamia, wenyewe wanatakiwa kusimamia maslahi bora ya mchezaji kwa sababu ndo mteja wao.
yeah.
Sio maslahi bora kwa ajili ya klabu ya Young Africans, maslahi bora kwa ajili ya mchezaji.
Na unapozungumza maslahi bora kwa maana ya sio fedha tu, kwa sababu kwa mfano nikutengenezee mfano, inawezekana kuna klabu ya ligi daraja la kwanza Qatar inamtaka Mzize na wako tayari kulipa dola milioni 1.
Naam. Yeah, ndio. Ndio.
Sawa. Na inawezekana labda hiyo klabu, manake unajua katika mpira huu mkai, uzuri wewe ni meneja wa academy ile na umekwenda Europe juzi, kwa hiyo kuna vitu vingi umejifunza na vitu vingi unavijua.
Yeah. Yeah.
Kwenye kudeal na wachezaji wanaotoka Afrika huwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa sio rasmi vinaendelea. Kwa hiyo it's quite possible, na sisemi kwamba huu ndio uhalisia, na kutengenezea scenario tu.
Yeah.
Unaweza kukuta klabu hizi, klabu kwa mfano za Middle East huwa zina operate kitofauti kidogo na klabu za Europe. Kwa hiyo unaweza kukuta hata kuna bonus mtu kaahidiwa kwamba bana, huyu mchezaji tukimsajili kuna dola 500,000 yako hapa utachukua hii.
Yeah.
Sawa, ambayo hiyo haiko katika mfumo rasmi wa malipo. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna incentive ya klabu kukataa dili fulani ambalo labda klabu haitofaidika sana, watapata tu labda dola 700,000 ile afu imeishia hapo.